Leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku ya Alhamisi, hapa katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete tunaendesha zoezi la uchangiaji wa damu. Uchangiaji wa damu huu unatangulia siku 3 kabla ya sisi kuanza kambi maalum ya upasuaji wa moyo watoto ambayo tunategemea kupata wageni kutoka nchi ya Egypt na wengine kutoka nchi ya Uturuki wakishirikiana na sisi timu ya Jakaya Kikwete kufanya upasuaji huu wa moyo. Tunategemea kuoperate kati ya watoto 25 mpaka 30 ndani ya wiki moja. Sasa huwa katika upasuaji wa moyo hususan wa watoto tunakuwa tunahitaji damu nyingi sana. Ili sisi tuweze kumuunganisha mtoto mdogo katika ile mashine maalum ambayo ndio itachukua kazi ya kufanya ya moyo na mapafu wa mtoto wakati tunafanya upasuaji, tunahitaji damu ili kuweza kuweka kwenye ile mashine ili iweze kuchanganyika na kuzungusha damu kwa ule mtoto na kufanikisha upasuaji huo. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika upasuaji wa moyo wa watoto kila mtoto huwa anahitaji tumtayarishie katika unit 3 mpaka 4 za damu, ambapo moja ama mbili zitatumika kwenye ile mashine, lakini hiyo nyingine inaweza ikatumika kwenye dharura kama mgonjwa atahitaji pale atapokuwa katika chumba cha ICU.
Tunashukuru taasisi ya Jakaya Kikwete leo hii wametukaribisha kwa zoezi la uchangiaji damu na kwa walioalikwa kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu hapa Jakaya Kikwete. So far naona mwitikio ni mzuri na waliojitokeza kwa kweli tunaona wameguswa kwa namna ya kipekee. Kikubwa nazidi kutoa hamasa, damu haijawahi kutosha, na tunafahamu damu ni tiba kama ilivyo tiba nyingine, na tiba hii tunatembea nayo sisi mwilini. Kwa hiyo kwa yote yule ambaye atakuwa na sifa na vigezo, bado tunaendelea katika eneo hili na tuna scarcity ya damu kwa sababu wadau wetu wakubwa ambao ni mashule tunajua sasa hivi wako kwenye mitihani. Mbali na kwamba wako kwenye mitihani, lakini operations bado zinaendelea kama ambavyo tumeambiwa kwamba kwa Jakaya Kikwete kuna operations kwa watoto. Kwa hiyo kama operations bado zinaendelea, uhitaji wa damu bado ni mkubwa. Na kama sehemu ya kuguswa sisi wananchi katika jamii tunapaswa turejeshe, tuchangie damu kama jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba tunakuwepo na tiba ya damu ya kutosha mahospitalini. Lakini ili kuchangia damu basi ni mambo gani yanayotakiwa? Huyu muhusika anapaswa kuwa mzima wa afya, asiwe katika tiba, asiwe na historia ya magonjwa sugu ama ya kurithi, asiwe mjamzito kwa mwanamke au anayenyonyesha. Lakini kwa kawaida unaweza ukatoa damu kila baada ya miezi 3 jinsia ya kiume na kila baada ya miezi 4 jinsia ya kike. Uhitaji wa damu bado ni mkubwa, tunapaswa kujitokeza mara kwa mara, tuchangie damu, tuokoe maisha na tuendelee kuweza kuhakikisha huduma ya damu inakuwepo kwa wakati. Tusubiri dharura ndo tulazimike kwenda kuchangia damu.
Nimewiwa mimi pamoja na wanafunzi wenzangu takribani 7 kuja katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya kampeni ya upasuaji kwa watoto wenye matatizo ya moyo. Lengo la kuja kuchangia damu ni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watoto hawa, tukifahamu kwamba wakati wa upasuaji wowote ule damu nyingi huwa zinapotea. Kama damu nyingi zinapotea, serikali au taasisi haina mahali pa kwenda kuzalisha damu kama kiwanda. Damu zinatoka kwa binadamu na sisi ndio binadamu wenyewe. Kama wanafunzi tumewiwa kuja kuchangia damu kwa ajili hiyo ili kuweza kusaidia maisha ya watoto hawa. Wito wangu kwa jamii inayonizunguka pamoja na wanafunzi wenzangu, tuwe na desturi ya kuchangia damu kwa sababu kuchangia damu ni kuokoa maisha. Hakuna sehemu yoyote kama nilivyotangulia kusema awali tunaenda kuzalisha damu, ila damu zinapatikana kwetu sisi. Lakini viongozi wa dini wanatusihi kwa kwamba kuchangia damu ni ibada kama wanaofanya ibada zingine. Kwa hiyo niwaombe isiwe tu kwa wanafunzi, lakini pia jamii zozote vile, vikundi mbalimbali, lakini taasisi zozote zile ambazo zina watumishi ambao wako tayari kuja kwa ajili ya kuchangia damu.
Tuko hapa kwa sababu vijana wetu wa Kitanzania ambao wako chini kwa maradhi mbalimbali na hasa maradhi ya moyo, na takribani kwa namba tulioipata sio chini ya vijana 60 wako hapo kwa lengo la kupata huduma na hasa huduma ya kiupasuaji ya kibingwa kwa ajili ya matatizo ya moyo. Sasa sisi kama taasisi, eneo letu muhimu ni kuisaidia taasisi husika kwenye maeneo ya damu.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwepo kwetu hapa leo ni kurejea tena mashirikiano mazuri, kwa sababu tulishawahi kufanya kitu kama hichi mwaka 2015. Walikuja ndugu zetu hawa Almuntada, na ni kweli kabisa walihudumia takriban vijana 40, na sisi tulihusika, tulikusanya uniti 37 ambazo zilisaidia vizuri kabisa. Kwa hiyo na muda huu ama safari hii wamekuja tena na kutufahamisha ndugu zetu kwamba jamani, tuna tukio hili tunalifanya, hebu tuone tunasaidianaje. Kwa hiyo tumekusanya watu wetu kutoka kwenye vituo mbalimbali, na alhamdulillah wako ambao wameshahudhuria na wako wengine wanatarajiwa kufika. Lengo ni lile lile kwamba namna gani tutaweza kuwasaidia hawa watoto ambao wanahitajia sana maisha yao, wanahitaji sana kutumika katika jamii, lakini unakuta kinachotutatiza ni damu. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu muhimu ya kuhakikisha kwamba vijana hao wamesimama, wamerudi katika maeneo yao. Tunawaomba Watanzania popote pale mlipo, mnasikia, mnaona, jambo hili sio la kulazimishwa, ni jambo la kihiari na ni jambo la kiutu, kuonyesha huruma na mapenzi baina yetu juu ya matatizo makubwa kama haya ya kupatikana damu.